Jina lako nani?
Naitwa Juliana Tanasi.
Kutoka wapi?
Natokea hapo Mtongani.
Mtongani, Kunduchi. Tatizo lako lilikuwa nini Juliana?
Mimi nilikuwa naongeleshwa kwa muda wa miaka mitatu.
Eh?
Miaka mitatu naongeleshwa.
Ah, kuna mtu unaongea naye miaka 3. Anakuja wapi?
Anakuja kwenye ndoto, hata kama sio kwenye ndoto naona tu mauzauza, naona tu vitu vya ajabu ajabu. Lakini sasa hivi naendelea vizuri.
Mnaongea.
Sasa hivi hatuongei tena.
Huko nyuma anakuongelesha nini?
Nikimuona tu mwanamume mzuri, ananiambia huyo mzuri, basi nakuwa najisikia tu tofauti tofauti. Yule ana makalio mazuri sijui nini, basi najikuta sipo vizuri.
Ndio mnaanza kuongea hivyo.
Ananiambia
Huyo anakuwa mwanaume mwanamke?
mwanaume kwa sababu ananiletea picha za wanaume.
Unalala naye kimapenzi.
Na naye usiku nakemea kwa jina la Yesu au niwezi, lakini namwambia mimi wewe ndio hauniwezi.
Lakini unalala naye.
Naye lakini kwa sasa hivi silali naye kwa jina la Yesu.
Baada ya kuokoka sasa umeshinda.
Amina.
Sikiliza, ameokoka anamkemea lakini bado jini analala. Kwa nini? Kinachokosekana nini? Sio wokovu, sio Bwana asifiwe. Nguvu ya mtu inatokana na utumishi. Ukikosa utumishi ukabaki kucheza tu kanisani, majini yatalala na wewe. Ni utumishi, ni utendakazi, ni kutafuta kanisa ambalo kuna mchemko, kuna kukemewa, kuna kuambiwa kafanye vile, kimbia, kanitumikie kwanza, nile nikishibe, alafu ndo na wewe upone. Ukikosa makanisa kama hayo, tukaingia kucheza, tukataka vyeo, majini yatalala na sisi. Ufundishe kutoa kuiba zaka, ufundishe kutoa dhabihu zako, ufundishe ulinzi wa mali zako, unaulinda vipi? Unalindaje nyumba yako? Unafikiri ni kwa maombi? Kila kitu kipo kwenye kanuni. Zaka inalinda fedha zako na mali zako na magonjwa yasikushambulie. Dhabihu unafungua madirisha ya mbinguni. Ukishindwa kujifunza haya, majini yatalala na wewe. Amen. Kwa hiyo lazima ujifunze. Shahidi hapo. Majini anasema kwa jina la Yesu yanalala naye. Mshike jina niambie na wewe usipoangalia vizuri utalala na majini. Kabisa nakwambia kuna utumishi. Haleluya. Kuna nini? Kuna utumishi. Usipojua kutumika, ndugu yangu, utabaki na Bwana asifiwe, lakini dhaifu. Yesu anasema heri uwe moto au baridi kuliko vuguvugu. Kanisa la leo duniani kote watu waliopo ni vuguvugu. Amen. Sio baridi. Mtu mmoja ananiambia, askofu wa Mbeya anasema, baba, huku kila mtu ameokoka, ni vuguvugu tu. Ninashindwa kujua nikahubiri wapi. Nikikuta Katoliki ameokoka, Lutheran ameokoka, Sabato ameokoka, huyu ameokoka, Muislamu ameokoka. Sasa sijui nihubiri wapi? Nihubiri nini? Nikamwambia unahitaji kwenda na gia mpya hapo. Amen. Waokovu wa leo ni vuguvugu. Amen. Nikamfundisha namna, nikamwambia namna ya kuhubiri pale kunahitaji vitu fulani fulani. Kwa hiyo leo Biblia inasema ili majini nguvu ya Mungu iwake lazima uwe moto. Unapokuwa moto, chakula kikiwa cha moto, inzi hatui, wadudu hawatui. Ule mvuke tu unamfanya inzi akae mbali kabisa. Utumishi wako, matendo yako yakiwa ni moto, inzi, pepo, majini mahaba yanafanya nini? Lakini ukianza kuwa vuguvugu, majini ya zamani yatalala na wewe tena. Amen. Mara moja ukiokoka, jifunze kutoa zaka. Toa zaka hata shilingi 10. Zaka hatusemi malaki. Usianze kwenye malaki ndio uwe mwaminifu. Anza na kidogo. Anzia shilingi 100, toa shilingi 10. Anzia hapo, uaminifu wako utaanzia hapo. Usingoje kupata malaki ndio unamtolea Mungu. Hapana. Anzia hapo. Amen. Anzia hapo. Uwe mwaminifu kwenye madogo. Mshike jirani yako muulize, wewe unaiba zaka shilingi ngapi kwa wiki? Nyingi tu. Amtolei Mungu kwa uaminifu, anatoa zaka tu anavyojisikia. Mmoja ananiambia hapa Mkenya, anasema mimi natoa zaka tu ninachojisikia tu namtolea Mungu.
Sio kujisikia, lazima ujue kikanuni ili ubarikiwe, ujue sheria. Sheria inasemaje? Utoe zaka kamili, sio mradi tu umetoa. Sio mradi tu umeshika mkononi umeweka sadaka. Sadaka ndiyo inayokufanya wewe uinuliwe. Kwa hiyo lazima ujue vizuri. Amen. Sasa wewe anakemea jini, alimsikilizi. Asante sana mwanangu kwa kuwa mkweli. Hujamaliza.
Usiku nikilala naona mijino, yani naonyeshwa mijino, yani mijino, yani minyoka saa nyingine inakuja inaninyanyua hivi, lakini nakemea kwa jina la Yesu.
Ngoja kidogo.
Si, mimi mwenyewe ndio Yesu, naambia wewe sio Yesu. Mimi ndio Yesu, naambia wewe sio Yesu. Lakini sasa hivi haipo tena.
Jamani, makofi na vigelegele. Ukikutana na minyoka hii utaelewa vizuri. Inakwambia mimi ndio nani? Ndio Yesu mwenyewe ndio mimi. Sasa utashangaa nguvu.
Nikisoma Biblia nikiangalia yananisomea. Nikisoma labda Mathayo, Mathayo gani? Mathayo huyo anaokaa hapo bondeni? Hapo. Nasoma. Unajifanya wewe ndio nani? Nani nimemsahau, nasomaga. Unajifanya wewe ndio binti Sayuni. Lakini mimi siachi kusoma Biblia. Naambia ndio mimi binti Sayuni.
I say. Mathayo anayekaa jirani pale anamwambia. Jamani, tumtumikie Mungu tuwe moto. Hamtaki kwenda kuhubiri. Ila mnataka Mungu awajibu. Hamtaki kwenda kwenye semina Karagwe, mnataka Mungu awajibu. Mimi baba yenu najipanga kufanya kazi ya Mungu mpaka nifie huko. Kabisa, sina shughuli nyingine ya kufanya, sina cha kupendeza, ni kumletea Bwana matunda. Twende pamoja. Sema twende. Twende pamoja. Mikutano hii na nitaileta Gongo la Mboto, Temeke, Kigogo, Mbagala, Chanika, Kinondoni, kwa Kopa, Mwananyamala kwa Kopa. Tutakwenda kupiga mkutano, alafu nione mtu anakalia hapa kiti hajaenda. Twende. Amen. Wote tunaelekea huku Mwananyamala kwa Kopa. Wote Kigogo. Amen. Tunakodi madaladala hapo. Wa ao. Inawezekana? Dar es Salaam inaenda kutwaliwa. Uko tayari? Yesu akubariki kabisa. Mipango yote ya giza ishindwe juu yako. Nguvu ya Mungu iwe kwako maradufu. Hata kadri unavyomtumikia ndivyo majini yakimbia na kutoroka katika jina la Yesu. Asante sana, makofi na vigelegele.